Na uzidi kutusaidia Bwana kuchumia haki yako, kuchumia utakatifu. Na vile Bwana ambavyo umetuwezesha sasa kukusanyika kama ilivyo amri yako, tusaidie Bwana kwamba kukusanyika kwetu jioni ya leo isiwe bure. Tunavyoenda katika sehemu hii ya maswala na majibu, kwa sababu ya kipengele kile cha pili ambacho tumemalizana, Bwana tuwauliza kwamba ikawe ya manufaa kwa mioyo yetu, kwamba Bwana yale ambayo tutaweza changizana kupigana na sehemu hii itatukumbusha kweli zile ambazo wewe imekupendeza kutufunza kupitiliana na neno lako. Basi Bwana tuwakurai na kusihi nasa mioyo yetu na akili zetu, tujue kwamba hata hii ni ibada mbele zako, na kwamba Bwana tukawe na kujukumika na Mungu wa rehema hata kuparticipate katika jambo hili, ili kwamba Bwana tukatoke mahali hapa tukiwa tumepata kufaidika na sehemu hii. Saidia wale walio na maswali Bwana wakaweze kuyasilisha kwa njia ya mwafaka, njia inayofaa. Saidia nasi ambao tutakuwa tunajibu kwamba Bwana tukaweze kujibu maswali haya kama yanenavyo maandiko yako. Utusaidie Bwana kwa kutupa mtiririko mwema wa mawazo. Tusaidie Bwana kwa kutukumbusha kweli zako hata tunapokabiliana na maswali. Hatimaye sifa na utukufu vikaregelee jina lako na iwe ya manufaa kwa kusanyiko lako. Watakaokuwa wanatufuata katika mtandao Bwana, sehemu hii ikawe ya baraka. Walio njiani kuelekea mahali hapa, twakusihi Bwana ukaharakishe hatua zao, ili kwamba kwa pamoja tukaweze kubarikiwa. Na tunapofika tamati ya ibada, sifa na utukufu tutarejezea jina lako. Kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Karibuni, tunaweza kukaa. Natumai ya kwamba sote tupo wazima jioni ya siku ya leo. Ikiwa kumbukumbu yenu inafanya vizuri, tulisema kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya maswali na majibu. Tukawasihi mkaweze kuwa na maswali, ikiwezekana kuyaandika na kutuletea. So nitauliza hivi, wakati huu tumefanya kwa miezi kadhaa sasa, ndugu Shadrack akiweza kuongelea kuhusiana akiwa katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza na ule wa pili. Tumefanya misingi ya kuwekwa wakfu kwetu, tukawa katika sifa za kuwekwa wakfu kwetu, na tulikuwa tunayaangalia hayo. Na siku ya leo, maana baada ya kufanya misingi ya kuwekwa wakfu kwetu, tulikuwa na kipindi kama hiki cha maswali na majibu, alafu ndugu Shadrack akaweza kuingia katika sifa ama the character of our consecration, na amemaliza, aliweza kumaliza juma lile lililopita. Hivi leo tuko na sehemu ya pili ya maswali na majibu kwa sababu ya kipindi hiki ambacho ndugu Shadrack ameweza kuwa nacho. So ningependa tu kuwakaribisha wale wote ambao wako na maswali, na hata kama swali lako linarudi nyuma kwa misingi yetu ya kuwekwa wakfu, kuwa huru kuweza kuuliza katika hayo pia. So karibuni kwa sehemu hii, yoyote ambaye yuko na maswali ama swali kuhusiana na yale mambo ambayo Shadrack ameweza yafanyia kazi kwa miezi kadhaa sasa. Karibuni.
Iwapo hakuna maswali yako, kuna maswali ambayo kwa pia tumetayarisha, tunaweza jadiliana hayo. Iliyokuwa tunatarajia ni kwamba maswali yatatoka huko yatufikie, lakini tukajua kuna uwezekano labda mulielewa kupita kiasi ama so yako maswali Manake tunajua pia tuko katika mtandao, so labda vile mnavyofikiria pengine tuwarushie swali la kwanza kutoka sehemu hii na tuweke wazi hili liwe wazi kwamba maswali haya, hii ni sehemu ya ibada, tusione ni kama ni sehemu tu katika kuchangizana kwa maswali. Upo ukweli ambao utaweza jifunza na najua utasaidika, lakini tena pia wala hatuchangizani hivi kudalilishana. Tunataka kujua kama tumepata kuelewa pia yale ambayo tumekuwa tukishughulikia huu muda. So swali la kwanza basi litakuwa hili, Warumi ile ya 12 mstari wa kwanza hadi Warumi 15 mstari wa 13 yahusiana vipi na barua nzima ya Paulo, Mtume Paulo kwa kanisa ama kwa waumini kule katika kanisa la Roma? Manake tukianza kiwango fulani tuligusia hilo jambo. Warumi 12:1 hadi 15:13 yahusiana vipi na barua nzima ya Paulo mtume kwa kanisa ama kwa waumini kule katika kanisa la Roma? How is Romans 12:1 to 15:13 related to the epistle by the Apostle Paul to the church at Rome? Hiyo sehemu hiyo 12:1 hadi 15:13 yahusiana vipi na barua nzima ya Warumi? Kama yuko ambaye ako na jibu, hatutasema kama wale wengine. Kuna wengine wanasema hakuna jibu makosa, lakini yako kuna majibu yako makosa jamani. Wala hatujasema leo utapeana ni makosa, tunataka kuondoa hiyo dhana. So swala tuwauliza ni unaposoma Warumi 12:1 hadi 15 yahusiana vipi na barua nzima? Mweza jaribu, wenzenu wanawafuata katika mtandao wanataka kusikia angalau, labda tuwape hinti kidogo basi, ama manake nafikiri mwakumbuka tulipoanza tulisema kuna mtindo fulani Paulo huwa yuwafanya anapoandika barua. Sijui kama mwakumbuka hayo. Mpaka tukaangalia Waefeso tukagusa mlango fulani mpaka fulani, kuna vile yuwashughulikia mambo fulani, alafu tukaangalia Wagalatia. Sijui hint kwa Kiswahili, kidokezo. Tunasema kuna vile Paulo anapoandika barua kuna vile huwa anaandika. So hiyo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka 15 mstari wa 13 yahusiana vipi? Aha, mama.
Naomba kujaribu. Naonelea ni kwamba mstari wa kwanza, mlango wa kwanza wa Warumi kusonga, ameonyesha vile ambavyo mwanadamu ametengwa na Mungu, ama ule uovu wa mwanadamu jinsi ulivyo, na akaendelea kuonyesha vile ambavyo mwanadamu anaweza Kusamehewa dhambi ama kuupata wokovu. Na ikaendelea, japokuwa siwezi kunakili kifungu gani wala gani kinaweza kinaongelelea hivi, ila mtiririko ambao unaoendelea ni kwamba anamdhihirishia mwanadamu kwamba yeye ni mwenye dhambi na ameishi katika dhambi na akashindwa kujiokoa kutoka kwa dhambi zake, na mpaka akawa angehitaji mtu ambaye angeweza kuja kumtoa katika ile dhambi, kumlipia deni ya ile dhambi ili akaweze kutoka pale. Na anaendelea kuonyesha kama Warumi mlango wa 6 unaonyesha vile ambavyo mwanadamu alivyokuwa asili yake ya awali alipokuwa dhambini, vile ambavyo alitumia viungo vyake kutumia kwa dhambi, akajishughulisha kila kitu alichofanya alikuwa na, yani amejitoa mwili wake katika kuyatumikia mabwana wa ulimwengu huu ama dhambi ile ambayo ilikuwa inamwamrisha. So alafu anatuleta mahali anatuonyesha kwamba vile ambavyo mwanadamu anaweza akaokolewa kutoka kwa dhambi zake, na anapookolewa kutokana na dhambi zake, na tunapofika katika mlango wa 12 natuonyesha kwamba ni kwa rehema za Mungu peke yake ambapo tunapata kuokolewa. Kama mlango wa 8 tuliangalia vile ambavyo mwanadamu alivyochaguliwa, kuchaguliwa kwa mwanadamu mpaka kuitwa kwake, na akaweza kuteuliwa, akaweza kuokolewa, na anapookolewa sasa anaendelea kutakaswa. Anapoendelea kutakaswa, na ukatuelezea kwamba kuna process ambayo inaendelea katika mwanadamu anapookolewa, lazima afikie mahali aendelee kutakaswa. Alafu tutafikiria mahali ambapo kutakuwa na glorification, sijui kwa Kiswahili naweza kuisema aje, kutukuzwa kwa mwanadamu huyu ambaye aliyechaguliwa, na alichaguliwa tangu msingi wa ulimwengu, na ni Mungu peke yake ndo aliyeweza kuchagua kabla ya kuwepo kwa ulimwengu, kabla ya msingi ya ulimwengu.
Kutukuzwa.
So tunapata kwamba wale ambao Mungu aliyowachagua, hao ndio aliowaita, na alipowaita akawatukuza, na baada ya kuwatukuza akawaokoa, alipowaokoa akawaleta katika ufalme wake, na wanaendelea kusafishwa ili wakaweze kutukuzwa. Na katika hiyo tunaona kwamba mlango wa 12 sasa ndio na Paulo anaingilia akituambia kwamba sasa basi tukaweze kuitoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai, safi, inayokubalika mbele za Bwana. Lakini tunatoa miili yetu kwa kulinganisha na kile ambacho Mungu alichofanya. Maana inapoanza inasema kwamba kwa rehema za Mungu. Sasa basi kwa sababu ya rehema za Mungu tukaweze kuitoa miili yetu kuwa dhabihu. So kutoka hapo 12 anamuelekeza huyu mtu ambaye ameokoka sasa ni Mkristo, jinsi ya kuweza kuishi maisha ya Ukristo sasa. Jinsi gani mtu huyu anaweza akamwishia Mungu, akamtumikia Mungu, kutoa viungo vyake mbele za Bwana, anaweza kuipeanaje ibada ambayo inayokubalika mbele za Mungu, na ni dhabihu gani ambayo inahitajika mbele za Mungu. Na hapo mbele sasa tunaona kwamba ni vile ambavyo mwanadamu ataweza kujibeba ili akaweze kufikiria hali ya kutukuzwa. Nimefika hapo, huko kwingine sijui.
Sawa sawa, tumeshukuru kwa hilo. Nafikiri limekuwa dhahiri kwamba wazo kuu ambalo mama alikuwa anatuwasilishia ni hili kwamba milango 11 ya kwanza kile Paulo anatuwasilishia ni mafundisho. Sawa sawa. Kwa Kiingereza tutasema anatoka kwa doctrine alafu anaenda kwa duty. Sawa sawa. Kwa mlango wa 12 hadi 15, 13 ametoka kwa doctrine, hapa anaenda kwa duty. Haya ndiyo Bwana Mungu amefanya. Sasa wewe kama muumini wapaswa mwitiko wako ni gani? Wapaswa kuishi vipi? Hiyo ndio relation iko, na ndio maana tulikimbia kwa Waefeso, tukaenda kwa Wagalatia kuonyesha kwamba kuna vile Paulo huwa anawasilisha mambo. Kwanza anakuonyesha hakuitishi wewe Kufanya jambo pasipokuwa amekuonyesha kwanza kwa nini. Na ndio maanake mlango wa 12 mstari wa kwanza waanza na hiyo neno, sasa basi na wasihi kwa rehema za Mungu. Sasa hiyo ndio uhusiano uliopo katika mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 15, 13, kwamba we are called to duty now. Sawa sawa, tunaitwa katika kuwajibika, maana kuna mambo yamekwisha fanyika. Sawa sawa, unless you have something else to add.
Sina, nafikiri mama ameeleza vizuri kabisa. In fact ameenda mpaka huko mwanzo, which is a good thing. Ya kwamba kama vile umesema ni kuhusiana na je, sasa Mkristo anaishi vipi? Haya yote hizi kweli zinaathiri vipi maisha yetu? Ili isiwe kwamba ni mambo ambayo yanajulikana tu kwa kichwa. Ukiulizwa mtu anafanyikaje mwenye haki, mtu anafanyikaje mtoto wa Mungu, ama mtu anazaliwa vipi mara ya pili, unaweza kuieleza ukiwa katika usingizini, lakini hakuonekani hali yoyote ya kubadilika katika maisha yako. Paulo anaelezea sasa basi, yani hizi kweli zinaathiri vipi maisha yako. Nafikiri mama ameyasema na kuyataja vizuri tu. Asanteni kwa hilo.
Na labda kabla, tafadhalini, tukiwa pia hii migawanyiko hivyo, wajibikeni pia kupitia, itakusaidia kukuwa na mshiko mzuri wa kile kitabu chenyewe. Sawa sawa. Muona kama mama vile ameturegesha nyuma, tu wenye dhambi tuokolewa vipi, baada ya kuokolewa sasa maisha katika roho ni vipi? Sawa sawa. So tukiwa pia hii migawanyiko si katika hali ya kupeana tu kwa starehe, hapana. Unaporudi tunatarajia sasa unaangalia kitabu kwa mtazamo huo na unazidi kuomba na kufanya uchunguzi pia we mwenyewe. Mungu akuneemeshe kwamba unapoyatafakari yanakuwa ya msaada. In short, kile kinasukumwa pakubwa hapa ni kile ndugu yetu Linux ametuambia, kama kweli umeijua hii kweli, hii inaleta utofauti. Na ndio maana Paulo sana anaelekeza mahali pa kuwajibika, kwamba si kweli inayojulikana kwa kichwa inaleta mabadiliko katika maisha yetu. Kuna vile sasa twatarajiwa kuishi. Haya, twende kwa
Amen. Asante. Now, wakati ndugu Shadrack, mwalimu Shadrack akiwa anaendelea haswa kwa ili somo la sifa za kuwekwa wakfu kwetu, akaongelea kuhusiana na kuitoa miili yetu kuwa dhabihu. Na swali ni hili, kwa nini Paulo aongelee kuhusiana na kuitoa miili yetu kuwa dhabihu? Kwa nini tuitoe miili yetu? Na aliongea akatoa sababu kadha wa kadha kwa nini tuitoe miili yetu. Na nataka tuweze kuchangizana katika hilo ama kujibizana katika hilo, haswa wale ambao walikuwa hapa, kwa nini tuitoe miili yetu? Karibuni. Ile Shadidi amesema kwamba kuna majibu ya makosa, lakini kujaribu tunasemaje, ni pole. Ni vizuri kujaribu. So lile jibu uko nalo tu, najua tuliandika tukasoma. Kwa nini tuitoe miili yetu? Maana wapo Wakristo ambao wako na hii dhana ya kwamba tumeokoka, miili yetu tunaweza kuitumia venye tunataka, ni nafsi iliyookoka. Wokovu ni wa ndani, huku nje ninavyofanyia mwili wangu haijalishi kitu. Kwa nini tuitoe miili yetu? Alitoa nafikiri takriban sababu tatu hivi kwa nini tuitoe miili yetu.
I think this is for me. Na jambo la kwanza, wakati tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa mambo ya baada ya rehema za Mungu, tunaambiwa mambo ya kutoa mwili zetu kama sadaka iliyo hai, tena yanakubalika mbele za Mungu. Kitu ya kwanza tunafaa tujue ya kwamba mwili yetu ama mwili zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa I think hii ndio ilipush Paulo sana kumwambia kanisa ya kwamba waweze kulitoa mwili, kwa sababu mwili yetu ama sisi binafsi, I think kuna mahali aligusa akasema hatufai tu kutoa mwili kwa sababu ya hii damu ambayo inatembea, lakini tunafaa tutoe jinsi ambavyo hata ukisoma Romans I think ni 13 or Romans 6 ambayo inaongelea juu ya the instrument of our bodies.
Ile microphone tembo iko hapa itakuwa rahisi zaidi. 6.
I think tunatoa mwili kwa sababu Mungu mwenyewe anahitaji vitu ambavyo ziko hai, hahitaji sadaka ambazo zimekufa. Jinsi ambavyo walikuwa wanafanya huko zamani, wakitoa mnyama wanaichinja mwanzo ndio wanaipeleka. I think Paulo anajaribu pia kusema jinsi ambavyo Kristo pia alitolewa na alitolewa kama sadaka, na tunapata ya kwamba wakati alipelekwa ama alizikwa akaweza kufufuka. Sasa ako hai. Sasa kile ambacho Mungu pia anahitaji kwetu ni kwamba hata sisi tunapomwabudu, tumwabudu na kila kitu ambacho ametupatia. Na kila siku hii sadaka inafaa ikue iko holy kila siku, hata si kila siku, anytime hii sadaka inafaa ikue holy, na inafaa ikue tu sisi ambao tuko hai, si vitu ambao zimekufa. Think nakuwa nimefika hapo.
Okay. Asante sana. Hapo nyuma yako.
Yes. Mi nikichangia ni kwamba wakati ambao tumepata wokovu ama wakati ambapo tunasema kwamba tumemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, basi pale unakuta tunaamini kila neno ambalo Mungu amesema. Kwa hivyo tunajisalimisha kwa neno la Mungu na hilo tunaishi. Tunajua ukishaamini neno la Mungu, hiyo ndio unafuata. Sasa hufuati yako mwenyewe, kwani kuishi kwako unaenda kulingana na vile vile neno la Mungu linavyosema. Kwa hivyo vile tunavyoishi katika dunia hii, kama unaamini Mungu na unaamini Mungu, kuamini Mungu inamaanisha unaamini neno la Mungu.
Amen.
Kwa hivyo utakuwa unaishia kulingana na vile vile Mungu anavyosema. Na inapojitokeza katika maisha yako na kuonekana dhahiri katika matendo, inajitokeza ile imani ulio nayo. Maana nadhania katika Yakobo wanasema, kuna mahali ambapo wanasema kwamba imani pasipo matendo imekufa.
Imekufa.
Kwa hivyo wakati ambapo matendo ni matunda ya ile imani tuliyo nayo. Kwa hivyo ukiwa na imani ambayo sio ya kweli, pia itadhihirika, maana utatoa matunda machache, sivyo? Na kwa hivyo kama unamwamini Yesu Kristo, basi inapaswa utoe matunda ambayo inayopaswa, ambayo inayodhihirisha toba ulioweka kwa Mwenyezi Mungu. Na pia tukiangalia katika kitabu cha Waefeso 2:10 ambayo nitasoma, ambayo inasema kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliwatengeneza ili tuenende naye. Unaona? Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe ndio, kama umeokoka, Mungu mwenyewe ndio amefanya kazi. Kwa hivyo hata wakati inapodhihirika tujue kwamba Mungu amehusika mahali pakubwa ili kutubadilisha sisi. Si maana si kwa sababu ya uwezo wa mwanadamu, bali Mungu ameingilia kati. Na nadhania ni hayo tu ndio changizo yangu.
Okay.
Amen. Niliona mama alikuwa ameinua mkono.
Asante.
Add on what wote wamesema, kuongezea kwa kile ambacho hao wengine wamesema. Nafikiri kwa mtazamo wangu in the context of Romans 12 verse 1, ile ambapo hapo ambapo ulitilia mkazo kwa jinsi ya kuweza ile sadaka vile ambavyo inavyohitajika, lazima ikuwe sadaka iliyo hai, iliyo takatifu, inayokubalika mbele za Bwana, ambapo hiyo ndio ibada yenu yenye maana.
Yeah.
So katika kuvitoa viungo vyetu vya mwili, kwa nini Mungu anahitaji tukaweze kuvitoa viungo vyetu vya mwili? Ni kwa sababu mwanzoni tulikuwa watumwa wa dhambi, na tulipokuwa watumwa wa dhambi tulitumia kila kitu ambacho kilikuwa ni kiungo chetu kumtumikia huyu Bwana ambaye ni dhambi, Bwana wa dhambi ambaye alitutumikisha. Na alipotutumikisha tuliweza kufanya chochote kile ambacho tungeweza kufanya na viungo vyetu vya mwili. Ibada yetu tulifanya katika mwongozo wa dhambi. Na kwa sasa hivi tumeweza kutolewa katika kuvukishwa katika kutokana na dhambi na tukaweza kununuliwa, tumefanywa kuwa watakatifu ama tumeokolewa. Na kwa sababu tumeokolewa, basi tuko katika sheria ya Bwana tofauti. Na kwa sababu tuko chini ya mwongozo wa Bwana tofauti, basi vile ambavyo tulivyovitumikisha viungo vyetu kwa dhambi, vivyo hivyo Bwana anahitaji tukaweze kuvitoa viungo vyetu kuweza kumtumikia Mungu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Mungu anahitaji kutumia huu mwili wetu. Sababu ya pili, Mungu anasema kwamba tukavitoe viungo vyetu ni kwa sababu miili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Na sababu ya tatu ni kuonyesha kwamba hakuna sadaka ambayo inaweza kujidhihirisha mbele za Bwana kama haijakuwa takatifu mbele za Mungu. Inahitajika kuwa safi. Na kuwa safi ni kutengwa, na ambapo kutengwa ambapo uliweza kutuelezea kwamba kutengwa huku ni kuwekwa, kuwa separated. Yaani kuhakikisha kwamba wakati wote tunapoishi tunaishi tukikataa dhambi ama tunatenganishwa na dhambi. So being separated, to be holy inatuonyesha kwamba, inatueleza kwamba si kwa eti tukaweze kuwa mtakatifu vile Mungu alivyo, ila tukaweze kuwa watu ambao wametenganishwa na dhambi. Na tunapokuwa watu ambao wametenganishwa na dhambi, basi ibada yetu tutampa Mungu ikiwa takatifu, kwa sababu huyu Mungu tunayempa ibada takatifu ni Mungu mtakatifu yeye mwenyewe, hashirikiani na dhambi. Ndiposa anasema kwamba wakati wote lazima tuwe watakatifu, tupeane ibada yetu takatifu. Na utakatifu ni kutengwa na dhambi, kuishi hali ya utauwa ambao ni kuenenda kando na vile ambavyo dhambi inaweza kututumikisha. So viungo vyetu tunavitoa kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, na Mungu anakubali ibada iliyo takatifu kwa sababu yeye Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Asante.
Asante.
Sijui labda kuna
Naona kuna mtu hapa mtandaoni ameuliza swali, japokuwa swali lake naona liko nje ya mada yetu ya leo, lakini labda kuongezea kile watu walikuwa wanaongea kuhusu swali lako mwalimu. Nafikiri Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 fungu la 19 na 20 linaweza kujibu, kuongezea yale mawili ambayo mama ametaja. Hili la tatu ni kwamba sisi tumenunuliwa, sisi ni mali yake mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio sababu.
Kabisa.
Amen. Yeah.
Kabisa.
Nafikiri mwalimu alilitaja hilo alipokuwa anadili ya kwamba mko sawa kabisa kwamba tunaitoa, sababu Paulo anatuuliza tuitoe miili yetu ni kwa sababu ni hekalu la Mungu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hilo ambalo Pastor ametusaidia nalo ya kwamba tumenunuliwa kwa damu ya thamani na Bwana wetu Yesu Kristo. Miili hii si yetu sasa. So huwezi sema kwamba nafanya ile ninayofanya kwa sababu mwili ni wangu. Wewe kama muumini mwili si wako. Na hata yule ambaye si muumini mwili si wake, ni wa baba yake Shetani. Ndiye anayemtumia kwa kuyafanya hayo yote ama anayafanya, anayafuata yale ambayo baba yake muovu shetani anamtaka kuweze kuyafanya. Ila pia kuna lingine mwalimu alilisema ya kwamba kwa sababu katika Kiswahili ndio kinaleta dhana biashara ya kuokoa, katika mchakato ya kazi ya Mungu ya uokoaji, Mungu hana nia kuokoa tu nafsi peke yake, ila pia miili yetu Mungu.
Mchakato.
So katika kazi nzima ya wokovu pia miili yetu inawekwa pale. Nafikiri mwalimu alienda kwa kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 8, haswa ule mstari wa 23, ikiwa inasema kwamba Romans 8:23, niruhusu nisome kwa Kiswahili. Nitasoma. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa miili yetu. Katika mchakato wa ukombozi wa mwanadamu, Mungu hana nia ya kuokoa nafsi peke yake, ila pia miili yetu. Ndio lile nafikiri alipofika hapo mwalimu alitueleza na kutuambia, akitukumbusha alipokuwa anaongea Warumi 8 kuanzia 29 na 30, ya kwamba wale wote ambao Bwana akawachagua tangia asili, hao atawatukuza, atawatoa katika weponi mwa dhambi, na dhambi haitapatikana tena katika miili yao. Na mwalimu akayazungumzia hayo. Kwa sababu gani miili yetu? Paulo anaongea kwamba tutoe miili yetu kwa dhabihu kwa sababu Mungu katika mchakato wa kuokoa miili yetu pia anaiokoa nayo. Nafikiri kama uko na nkozie tafadhali.
Nakubaliana, maana nilikuwa nasubiri kama hamtataja hilo tuliweke wazi, lakini hata kando na Warumi 8:23, nafikiri Wakorintho wa pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza utatusaidia pia pakubwa, kwamba lengo kuu, manake nafikiri tulielezea hapa kwamba wako wale ambao wako na hii dhana kwamba tuokolewa rohoni, Mungu anaangalia rohoni, mwili fanyia vile wataka. Lakini hata si hivyo, ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza, Paulo huyu huyu pia anasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii, warejelea maneno yale yale, twaugua tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tuuchi. So ukiweza nenda usome huo mlango wote, lakini hoja kuu ni hiyo. Katika mpangilio mzima wa wokovu, Mungu ako na makusudio ya kuokoa paka mwili. Ndio tukasema wokovu tunapoangalia katika maandiko unawasilishwa kwetu katika mtazamo huu kwamba kuna past, present na future. Wakati uliopita kwamba tumeokolewa. Tumeokolewa kutokana na nini? Ile penalty ya dhambi. Sawa sawa. Ndio maana Paulo akiongea kwa Warumi 8 atasema hakuna hukumu ya dhambi. Sawa sawa, kwa yule aliye ndani ya Kristo. Lakini katika wakati huu tena tunaokolewa, sawa sawa, kutokana na nguvu ya dhambi. Sawa sawa, sanctification. Tumekuwa justified, tumehesabiwa haki, sasa tuwatakaswa. Lakini hatimaye Mungu malengo yake ni kwamba atatuondoa katika kutokana na uwepo wa dhambi, ndio ile kutukuzwa, glorification. Sawa sawa. Kwa hivyo lazima Paulo ameongea kuhusu mwili kwa sababu pia hilo muhimu, kwamba Mungu mpango wake mkuu ni kuhusiana mpaka na mwili wako. Kwa hivyo lazima utoe, maana huo ndio mpango wa Mungu. Hana mpango wa kuokoa roho aache mwili, hapana. Yuokoa the whole man. Sawa sawa.
Kabla muingie kwa swali lingine, nataka nihakikishie huyu anayetufuatilia ameuliza swali lake, na naona ni swali linakuwa ni kila Mkristo angeweza kuwa analijua. Sijui muktadha wake, maana anauliza who created man. Sasa labda tungepata muktadha wa hilo swali lake tungelijibu vile liko, ni kama limefichika, ni kama kuna hoja fiche kwa katika kichwa chake ambayo hatuijui.
Sasa msikilizaji, hatutaweza kulijibu hili swali lako mpaka tupate muktadha wa hili swali lako ni vipi. So unaweza kuendelea.
Asante, asante Pastor, na natumai kwamba amelisikia hilo na ataliweka hapo wazi tulione. Labda kuongezea kidogo kabla haijapotea, alisema mwalimu kwamba, na siku yetu kusema iko katika maandiko wazi kwamba sababu kwa nini tuitoe miili yetu kwa dhabihu ni kwa sababu sisi ni sehemu ya mwili ambao ni kanisa. So tuko na haki tukipata dada ndugu anaenda jinsi ambavyo iko kinyume na maandiko ya kumuuliza, maana yeye ni sehemu katika mwili, ni kiungo katika mwili wa Kristo ambao ni kanisa.
Kabisa.
Na swali lingine, na hili ni swali la a practical question, and this question goes like this. So how does understanding God's mercies influence your daily living as a believer? Je, uelewa wako wa huruma za Mungu zinaathiri vipi maisha yako kama muumini?
Uelewa wako wa rehema ama fadhili za Mungu unaathiri vipi maisha yako wewe kama muumini?
Mimi kwangu mimi ni kwa kuelewa ama kwa kujua huruma ya Mungu inaniwezesha kwanza kabisa kutoona kwamba labda pengine mimi naweza kuwa bora zaidi kuliko yule mtu mwingine ambayo labda pengine namuona kwamba anaweza kuwa mbaya zaidi yangu. Yaani sasa mimi siwezi ona hata kama mtu mwingine labda pengine anaweza kuwa amefungwa jela kwa sababu labda pengine alifanya jambo hili ama jambo lile ambalo labda pengine taifa lote ama watu wengi wanasema kwamba yule amefanya kitendo kibaya, kweli inaweza kuwa ni mbaya, lakini sijioni kama mimi ni bora, sababu najua hata na mimi pia ni huruma zake Mwenyezi Mungu ndio nimefika hapo. Kwa hivyo inaniondolea kule kule kuhukumu watu wengine. Naona kwamba hata wao pia Mungu pia anaweza akawahurumia tu na hata wakawa zaidi hata yangu vile vile ni nilivyo.
Okay. Aha. Mwingine, uelewa wako wa fadhili ama rehema za Mungu inaathiri vipi maisha yako ya kila siku kama muumini? Niko sawa kwa hilo swali? Kila siku kama muumini, uelewa wako wa rehema za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa uelewa wangu wa rehema za Mungu katika maisha yangu venye zinaniathiri ni kwamba kwanza ninamshukuru Mungu kwa kwamba katika wenye dhambi wengi basi mimi ni mmoja wale ambao wameonewa huruma na Mungu. So huruma zake zinanifanya kwamba sijioni kama ninastahili zaidi kuliko watu wengine, bali nakumbuka kwenye kichwa kwamba mimi nilikuwa na asili ya dhambi na kwa rehema zake nimeweza kuokolewa. Jambo la pili linanifanya kunipatia motisha kuishi katika maisha ya utauwa, kwamba nikijua kwamba tumaini langu tena haliko katika vitu vyangu ninavyovifanya ama katika bidii ninayoifanya, bali ni katika kule kuwekwa wakfu kwangu kwake kunanipatia tumaini hilo, na kwamba katika kuishi kwangu kunafaa kuweze kuvutia watu wengine kuishi katika maisha ya utauwa na kukumbuka kwamba katika yale maisha ninayoyaishi ni rehema ya Mungu na neema yake ndio imeweza kunifanya mimi kuwa vile. So mtu atakapoleta sifa na majigambo kwangu, mimi na vigeuza hivyo kurudisha kwa Mungu, kwa sababu najua kama ni kwa bidii yangu na kama kuwaza katika wazo wa akili na hekima yangu singefanya yale ambayo yanampendeza Mungu, bali ningefanya yale ambayo yananitaka mingi. So inanifanya zaidi kuishi maisha yangu kwa ajili ya Mungu kuliko kuishi maisha kwa ajili ya kufuata vitu vyangu zaidi.
Asante kwa hilo. Yani kwanza inamsukumiza kuwa mtu wa shukrani, manake anapoangalia anakumbuka vile amekuwa na mawazo yanayokuja kwake ni kama Paulo anapomwandikia Timotheo katika Timotheo wa kwanza 1 kuanzia 12 hadi 17 kwamba yuwajua alikuwa mwenye kulitesa kanisa na uovu wote alifanya, lakini anasema Rehema za Mungu, fadhili za Mungu zikanimiminikia, zilikuwa mingi kwangu. Inampelekea kuitika katika mwito wa shukrani. Sawa sawa. Lakini tena si katika mwito wa shukrani tu, lakini inamsukuma kwamba sasa anachumia kuishi maisha ya utauwa, na amesema jambo la kimsingi kwamba akijua kwamba si katika juhudi zake, ni kwa sababu ya zile fadhili za Mungu, kwamba si kwamba kuna kitu nimefanya ndio Mungu akaniokoa, ni rehema zake. Kwa hivyo hiyo inamfanya kumuishia Mungu kila uchao. Isipokuwa nataka sasa tujue, nafikiri mtu afafanulie zaidi, manake hiyo ni sentensi ya jumla. Sawa sawa, unaposema namuishia Mungu kila uchao, wamaanisha nini haswa? Tuleteni katika mashiko yake ya kila siku, wafanya nini kwamba wasema wamuishia Mungu? Sipingi swala lako, nafurahi kwa hilo jibu, lakini nafikiri tuliwajibika kuwaonyesha jinsi gani, sio? Sasa tunataka pia mkiwa mwajibu mwatuonyesha kwamba pia mulifahamu. Tunaposema, mtu anaposema namuishia Mungu kila siku, yuamaanisha nini haswa? Mufikirie, yani msi tuenele majibu mkononi, lakini mnavyojibu pia mjaribu kuleta hayo mambo katika hali ya uwazi zaidi, eh? Isikuwe tu ile general statements, zikuwe statements ambazo pia ziko na mtu anayesikiza yaweza jua, kumbe nahitajika kufanya hivi, nahitajika kufanya vile, nisifanye hivi, yeah. Lakini Mungu awabariki.
Aha. Kwangu mimi nasema kwamba hili jambo la kuwekwa kwa wakfu ama msingi wa kuwekwa kwetu wakfu, ambapo ni kupitia kazi aliyoifanya Yesu. So ninapo kushukuru kwa sababu ya hiyo kazi, ama ninapotazama zile fadhili za Mungu zinanifanya niishi vipi kila siku katika maisha ya leo, najua kwamba ile kazi ambayo Yesu alifanya ni kazi kubwa, na Mungu mwenyewe alikusudia mwanawe aweze kupitia ile kazi ili mimi nikaweze kuokolewa. Na nashukuru Mungu kwa sababu ingekuwa ni kwa kulipia mwenyewe makosa yangu yale ambayo nimefanya, singeweza, kwa sababu hata kina Adam walipojua kwamba wamemkosea Mungu, walijaribu kutafuta vile ambavyo wangeweza kujificha, wakatengeneza mpaka matawi waweze kujikava, lakini ilikuwa ni bure. So hata wangeachwa wakaendelea katika hiyo hali, bado hawasingeweza kujisaidia kivyovyote. So Mungu akaona kwamba huyu mwanadamu ambaye niliyemuumba na hakuna kitu anaweza akajisaidia nacho kutoka katika hali hii ambayo ameingia, ikamgharimu yeye mwenyewe afanye kumtoa mwanawe wa pekee ili akaweze kuteseka kuweza kuilipia ile deni ambayo alikuwa anadaiwa mwanadamu. Na ninapoiangalia katika maisha yangu nasikia kushukuru Mungu sana kwa sababu ya jambo hilo. Na ninaposhukuru linanisukuma kuweza kunyenyekea mbele za Mungu, kwanza kumwambia Mungu sikuwa nastahili, ila wewe kwa sababu ya rehema zako mwenyewe ukaona kwamba ukaweze kunichagua, ukapanga mpango mpaka vile ambavyo ningeweza kufikia hapa ambapo nimefika. So namshukuru Mungu sana kwa sababu ya hilo, na linanisukuma pia kuona kwamba basi inanipasa nikaweze kuishi maisha tofauti na yale ambayo mwanadamu ambaye mwenye dhambi anapaswa kuishi. So ni katika kuishi maisha ya utauwa ili nikaweze kuonyesha kwamba kweli kama mimi ni kiumbe kipya, vile ambavyo Biblia inavyosema kwamba ya kale yote yamepita na tazama sasa amekuwa kiumbe kipya. Basi nionyeshe kile ule kuwa kiumbe kipya katika matendo yale ambayo ninayafanya. Na haya matendo ninapoyafanya, si kwamba haya matendo yananipa haki mbele za Mungu, ila yananisaidia, yananifanya nikaweze, ninafanya kwa sababu ya ile imani ambayo iko ndani yangu. Ile imani ndio inazaa kutenda matendo mema.
So ninapoyatenda yale matendo mema, wengine wanapoyaona watavutwa kwa Kristo. Alafu pia inanipasa nikaweze kuwashuhudia wengine kuhusiana na zile fadhili za Mungu, kuwaonyesha vile Mungu ambavyo aliweza kupeana mwanawe, vile Mungu ambavyo amepeana fadhili zake, vile ambavyo rehema za Mungu ni nyingi kwa kila mwanadamu. Napaswa kuonyesha wengine vile ambavyo ni rehema za Mungu zilivyo, ili pia wao wakaweze kuvutwa katika upande ule ambao mimi niliopo wa kumwamini Kristo. So ni katika kuomba, katika kuwaombea wale ambao hawajafahamu kweli hizi wakaweze kuzifahamu na kuweza kuwafikia pia, kuwaelezea umuhimu wa fadhili za Mungu, ili Mungu akaweze kuwaokoa pia wao wakaweze kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Asante.
Asante sana. Nafikiri mama ameleta hoja nyingine muhimu kwamba anapoangalia, anapokumbuka fadhili za Mungu na zimekuwa mingi kwake, hiyo inamsukuma kuwaendea wengine, maana hujui yupi Mungu kamchagua kuwawasilishia kweli hizi. Sawa sawa. Yes.
Poleni, mi nahusika na huyu mwenye swali.
Yeah.
Nimemuuliza swali hapa kwamba amejibu hivi. Kwanza amesema, nimemuuliza context ya swali lake, akasema who created the first man, Adam. Alafu ameniambia tell me about Genesis 6:1, why God hate a man. So labda tudili na yale maswali mko nayo, lakini kama kuna kitu kama hicho, nimeangalia Genesis, hakuna mahali Mungu amesema he hates a man in Genesis chapter 6. Yeah, but anyway tuendelee, halafu tunapotafakari hilo swali lake labda tutalimalizia tukiliaddress if there is time.
You having something to say?
No, I was saying that it's okay, ni sawa, kwa tutaangalia baadaye. Asanteni. Wacha niseme hivi tena. Labda ningeliuliza hili kwanza pia. Kwa muktadha wa yale ambayo Shadrack aliongelea, labda maybe labda kwa muktasari, that is in highlighting or point form, huruma zake Mungu ni gani? What are the mercies of God? That's my question now. Huruma zake Mungu kwa yale mambo ambayo Shadrack aliongelea hapa kwa majuma kadhaa, labda mseme tu kwa muktasari tu, huruma za Mungu ni gani? Tumesema ya kwamba lile swali la kwanza kwamba kuanzia mlango wa kwanza hadi ule mlango wa 11 yapo mambo ambayo Paulo ameyasema, ameeleza akijenga hoja baada ya nyingine hadi afike mlango wa 11. Anapofika mlango wa 12 anasema basi katika yale ambayo ameyasema yote, na tumeambiwa mama akatusaidia kwamba yale ambayo amesema, sasa basi Mkristo anaishi vipi ama anakaa vipi. Na nakumbuka ndugu yetu Shadrack akasema hivi ya kwamba ukitaka huruma zake Mungu ambaye Paulo anazongelea, unaweza anza mlango wa kwanza hadi mlango wa 11. Ila akachagua mlango wa 8 ili kueleza hizi huruma zake Mungu. Akaenda ule mstari wa 29 haswa na ule mstari wa 30. Hebu twende hapo tu kidogo. Warumi 8, Romans 8 from verse number 29. Maana hapa ndipo ndugu yetu Shadrack aliweza kukaa akituelezea huruma zake Mungu, akiwa anaongelea kuhusiana na msingi ama misingi ya kuwekwa wakfu kwetu. Na Warumi 8:29-30 inasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Na nafikiri ndugu yetu Mwalimu Shadrack alivyokuwa anazungumza, Alikaa hapa sana akielezea kuhusiana na huruma zake Mungu, na wakati alipoanza akiongea kuhusiana na kujulikana kwetu tangia asili, kama ninio sehemu moja ya yale vidokezo ambayo alikuwa anaongelea, ama zile point alikuwa anaongelea kuhusiana na misingi ya kuwekwa wakfu kwetu, kwamba tumejulikana tangia asili na Mungu. Akaongea kuhusiana na kuitwa kwetu, na akaongea kuhusiana na mito miwili kama unaweza kukumbuka. Akaongea kuhusiana na kuhesabiwa haki, akaongea kuhusiana na kutukuzwa, na katika hayo akawa anajenga hoja yake ya misingi yetu ya kuwekwa wakfu. Na swali ni hili, hizi kweli hasa hususan zile ambazo Shadrack ambazo ameziongelea, ya kwamba ulichaguliwa tangu asili, umehesabiwa haki, uliitwa kwa mwito wa kijumla na kwa ule mwito spesheli, ya kwamba ipo siku moja utatukuzwa. Kwa sababu ya haya mambo yameathiri vipi maisha yako ya kazini? Yameathiri vipi maisha yako katika ndoa? Yameathiri vipi maisha yako mwanafunzi ambaye yuko shuleni? Yameathiri vipi maisha yako jinsi unavyotangamana na yule mwingine? Na mama ametuambia pale ya kwamba inatusukuma kuweza kuwahubiria wale wengine, kutoka na kwenda kuwahubiria pale wengine. Kweli hii imetuathiri kihivyo. Na ndio maana Shadrack alikuwa anasukuma hoja hiyo, maana hataki tuongee tu kijumla, lakini wewe kivyako imeweza kufanya nini katika maisha yako? Sasa Joshua, kama umejua kwamba Bwana amekuchagua tangu asili, imefanyaje, imekuathiri vipi katika maisha yako kijumla? Wewe kama Joshua, wewe kama Festus, kama Omondi, kama Elder Carrington, kama mama pale nyuma, imetuathiri vipi? Hilo ndio swali Shadrack analisukuma haswa katika mioyo yetu. Wewe binafsi imefanyaje kweli hiyo, imekuathiri vipi katika nafsi yako? Karibu.
Asante. Mimi binafsi kwa kuwekwa wakfu kwetu na kwa kuchaguliwa na kuwekwa huru, na haswa haswa
Next time. Next time.
nikikazia katika ule mwito wa nje na mwito wa ndani, naona kwamba inakufanya wewe binafsi unapomwona mtu ambaye hajaokoka unaona ile hasara atakayoenda yule mtu. Na pia mimi binafsi imeweza kunipa moyo na kunipatia nguvu zaidi kuwaelezea watu kwamba hata kama unajiona wewe ni kijana uko sahihi, hakuna mtu anaona kwamba kesho utaiona. So ukisema kwamba utaokoka ukifika umri fulani, mimi namwambia kwamba katika mwaka huu tumeweza kuzika vijana wengi kuliko wazee, na pia tumeweza kuzika mzima tukaacha mgonjwa. So vile sasa wewe uko na fursa na wakati wa kufanya maamuzi juu ya Kristo. Usiseme kwamba umri wako uko nao kwa sasa haukufanyi wewe umtumikie Mungu. Na pia nikapata wengine ndani ya hii wiki wakiwa wanajadiliana na lile swala kwamba je, ni sawa vijana kutengeneza ama kwenda klabu alafu kupiga gospel. So mimi nikawa nawauliza, mnapokuwa pale katika mkifanya yale mambo, je, kuhani wenu mkuu anakuwa nani? Na mnapotoka pale, je, kuna injili mnaiendeleza? Na nikauliza kwamba Mungu alisema kwamba tusiache kutangamana na kukusanyika pamoja kwa ajili ya neno lake. Mnapokusanyika klabu mkiromboseana, kuna utukufu gani wa Mungu mnauonyesha pale? So kupitia somo hili limeweza kunipatia mimi nguvu ya kuweza kuelezea mtu zaidi na kuona ile hasara na vile fikra anazozileta juu ya hili jambo. Na mimi nikamwambia yule mtu anayekwambia kwamba kanisa imekuwa ni sekta ya kutengeneza pesa, muulize kwanza yeye anaamini nini juu ya Mungu, na kila anachokiamini kinaweza kumpelekea wapi, na je ile dini anayoiamini yeye inaeleza nini kuhusu maisha ya mtu baada ya kuondoka duniani. So mimi hapo imeweza zaidi ya kuniletea, kunijengea hoja na kunipa fursa zaidi ya kuitetea ile injili ninayoiamini. Asante.
Somo.
Asante. I think kile ambacho naweza sema ama naweza liongezea, jambo la kwanza, the mercies of God, ama wakati ambao tulikuwa tunafanya hiyo masomo, kile ambacho mi nilikuwa nakijua ni tofauti na kile ambacho nilikuwa nimekipata. Jambo la kwanza, nilikuwa najua ya kwamba ni mimi ndio naweza amua kwenda kwa Mungu, ama ni mimi ndio naweza amua kwenda kuokoka, ama nasema ya kwamba mimi nimeokoka, ama mimi nilijitoa nikaenda kuokoka. But unapata ya kwamba ukisoma that book of Romans, unapata jinsi ambavyo tumedhoofika na dhambi, na wakati ambao tumedhoofika na dhambi tunapata jinsi ambavyo Mungu ama ni Mungu ambaye it's like converting our heart. Ni Mungu ndiye anaweza yeyusha nafsi zetu, ni kwa ajili ya kusikia Injili na kupitia kwa rehema zake ambapo amekuwa nazo tangu milele. Yeye ndiye anaweza kukuokoa na yeye ndiye anaweza kuleta karibu na yeye. Sasa ninapoenda kanisani ama ninapo jikuta katika kongamano la watu wa Mungu ama kongamano la wale ambao wako upande wa Mungu, nisione ya kwamba ni mimi ndio niliamua ama ni mimi ndio bora kushinda wengine. Naona huruma za Mungu jinsi ambavyo amenivuta kutoka kule kwa rehema zake akanileta, na hata anaponileta siwezi jivuna ya kwamba mimi nimeletwa na najua ya kwamba mimi naenda mbinguni ama niko na hakika ya kwamba naenda mbinguni. Kile ambacho nazidi kufanya kila siku ni kwamba kulilia Mungu kwa rehema zake azidi kunisaidia nitembee katika ile njia ambayo ni ya wokovu ama njia ambayo inampendeza, ni kwa ajili ya kutukuzwa kwa mbele, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba kuna watu ambao Mungu aliwajua tangu huko asili ama tangu zamani, lakini hatujui ya kwamba ni nani ambaye amechaguliwa na ni nani ambaye hajachaguliwa, kwa sababu pia tukisema kweli makanisa ni mengi, lakini wale ambao wanafuata yale ya Mungu hakuna mwenye anajua. Lakini kwa zaidi ya yote najua ya kwamba ni rehema za Mungu zimenifikisha hapa. Rehema za Mungu imenifanya ninaishi, ni rehema za Mungu imenifanya niko na kazi, ni rehema zake imenifanya hata niko na familia. Zote ni rehema zake. Siwezi jivunia ama nikijipiga kifua ya kwamba ni nguvu zangu zimenifanya nikafanya hivi, ni hekima yangu ikanifanya nifanye hivi, ni jinsi ambavyo nimesoma sana ikanifanya nikapata hivi. Ni rehema za Mungu imenifikisha mahali niko hata sasa hivi.
Yeah. Hii pia inaniwezesha kuona kama Mtume Paulo katika maisha yake tulikuwa tumeona kwamba tunajua historia ya Mtume Paulo. Kabla hajakuwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli, na tulijua kwamba alikuwa anatesa wanafunzi wa Yesu, akiwatesa na akiwashika na akiwafunga. Na kwa hili lilikuwa linaweza onekana kwamba ni jambo ngumu sana. Hakuna mtu ambapo angekuwa anaweza kujua kwamba yeye angekuwa mtu ambapo anayemhubiri Kristo. Na ukiliangalia kama hiyo Warumi 8:29, sasa hapo unaweza ona kwamba huyu mtu licha ya kwamba alikuwa anayatenda haya, lakini kumbe huyu mtu kama alikuwa amechaguliwa, kumbe hata kule kule kutenda kwake maovu, kumbe hata Mungu alikuwa amemchagua tangu kitambo, yani tangu awali, yani tangu asili alikuwa amemchagua tayari. Unaona sasa? Sasa kwa hivyo ni Mungu, nikisoma mahali hapa naona kwamba ni Mungu ndiyo anayechagua. Mwanadamu hawezi akamchagua Mungu, ila ni Mungu ndiyo anayemrehemu yule atakaye. Sio kwamba mwanadamu ako na uwezo wa kusema mimi nakuja mbele za Mungu pasipo Mungu mwenyewe kuhusika. Hata mtu wakati ambapo anapoacha njia zake na kuenda mbele za Mungu na kuanza kuishi maisha ya utauwa, Mungu amehusika.
Sio kwamba ni kwa uwezo wa mtu yule, bali Mungu ndiyo ambaye ni ambaye ni mwanzilishi wa ile ile imani ambayo iliyo sawa, na pia yeye ndiye mkamilishaji, huku akituhesabia haki yule ambaye imempendeza yeye mwenyewe.
Nafikiri hata Elda alivyokuwa anaongea nilikuwa nimefungua Timotheo wa kwanza 1:12 hadi 17, na ni Mtume Paulo vile vile tumesema akimshukuru Kristo Yesu kwa kuwa amemtia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Na anasema 13, ingawa sasa hili nimekuja kwa sababu ya yale ambayo ndugu yetu Omondi alikuwa yuwasema kwamba hapo awali alikuwa yuwawaza tofauti, kwamba alikuwa anafikiri yeye ndo alijileta kwa Mungu, yeye ndo alikuja, na kama ulikuja si waweza enda, si wajua hilo. Kama ulikuja waweza toka ukaenda. Ndio ile dhana ya kwamba waweza poteza wokovu. Lakini angalia Paulo anapotoa ushuhuda wake anasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, alafu asema lakini nilipata rehema kwa kuwa niliyatenda hayo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. 14, na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Alafu analeta ile summary ya Injili, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. 16, lakini kwa ajili hii nilipata rehema. Sawa sawa, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake. Sijui kama wapata zile vitu watu waangalia, tutafuta. Paulo anasema katika yeye watu waone uvumilivu wa Mungu kupigana na yeye, ili niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Alafu yale mmesema sasa, kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asionekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Yaani unapoziangalia rehema za Mungu, hatimaye sifa na utukufu zinamrejelea Mungu, kwa sababu unakumbuka pale ulikuwa, vile imekuwa, na kwamba kama ni wewe mwenyewe isingewezekana. So tuwashukuru kwamba Omondi ameweza kuwaza, Mungu amemwezesha kufika hapo, kwamba amejua hakuja mwenyewe. Nafikiri neno tulitumia hapa kwa pakubwa aliposema kwamba huku kuokoka, wapendwa, si ajali. Sawa? Wewe ukijikuta umeokoka si kwamba ati nilijikuta Mungu yuwashangaa. Mungu haya aliyapanga tangia kabla hata misingi ya ulimwengu. Sawa sawa. Lakini tena kando na kumletea Mungu utukufu, la kusukuma wewe kuwa mnyenyekevu, kubeba wengine katika hali ya kineema. Sawa sawa. Utaona mwenye dhambi kule ukaanza kuona huyu hata hafai. Wakumbuka wewe Mungu amekutoa wapi. Na kama amekuwa wa rehema kwako, yuweza kuwa wa rehema kwa yule mwingine pia. Lako ni kumuombea. Alafu labda pia nisahihishe kitu, wale waliochaguliwa katika huo umilele hatuwezi wajua, lakini maandiko yanatuonyesha kwamba hapa sasa twaweza wajua. Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 4 wanajulikana. Sawa sawa. Kristo aliyasema haya kwa matunda yao, sio kwa matunda yao. Kwa hivyo tukiwahubiria hatujui, sawa, lakini tunavyoendelea, huyo ameokoka kweli. Kwa hivyo kama ameokoka kweli, kuna vile huyu alikuwa amechaguliwa tangu kabla wakati.
Amen. Sina la kuongeza. Poleni, poleni. Sina la kuongeza, nafikiri yamesemwa vizuri kabisa. Labda niulize yule ndugu sio amefikia wapi, maana pia naona muda wetu umetupa kisogo. Na
Swali lake la kwanza lilikuwa ni who created man, Na nikamjibu, may we know the context of this question? Akasema, first man in the world. So he is asking who created Adam and Eve.
Okay.
I don't think he has given us his idea, because that is a question which is addressed clearly in the Bible.
Okay.
Who created man?
Yeah.
It's God. If that is the question he really needs.
Yeah. Yeah.
But I know that is not the question, and that is not the answer I'm giving him. Then he says, tell me about Genesis 6:1. Why God hate a man.
Okay.
Maybe you can look into it.
Yeah, maybe I say something then Brother Shadraka, Mwalimu Shadraka hapa atasema jambo. Now, in Genesis chapter number 1, verse number 27, let me start from verse number 26 to answer the question who created man. So the Bible is very clear. Biblia iko wazi kabisa ni nani aliyeumba mwanadamu. Na inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. So Biblia iko wazi Mwanzo 1 kwamba nani mwanadamu aliumbwa na nani? Mwanadamu aliumbwa na Mungu, na mwanadamu aliumbwa na Mungu. Mungu kaumba watu wa jinsia mbili pekee. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke. Mstari wa 27, Mwanzo 1. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke. Dhana ya kwamba kuna mtu anaweza kuwa amezaliwa mwanamume na kesho akajihisi ni mwanamke akasema kwamba mimi kuanzia leo ni mwanamke, si kweli. Jinsia ambazo ziko dhahiri katika maandiko, Mungu amesema nini? Biblia imetuambia hivi, mwanamume na mwanamke. Na tunajua kwamba katika biolojia kunao ambao wanazaliwa, nafikiri kwa Kiswahili wanaitwa simenya kama sijakosea, ya kwamba wako na viungo vyote vya mwanamke na vya kike, lakini hata hao pia wapo jinsia moja haifanyi kazi. Na I stand to be corrected, but jinsia moja haifanyi kazi. Maana jinsia ambazo Mungu Biblia inazitambua ni hizo mbili, na aliyewaumba ni Mungu, hawakutokea kwa mnyama. Na Mwanzo mlango wa 6 mstari wa kwanza, hakuna mahali ambapo tunaona dhahiri kwamba Biblia inatuambia kwamba Mungu akamchukia mwanadamu. Ila labda wazo ambalo analitoa ni kuanzia mstari ule wa 5 kutiririka huko chini. Maana katika mstari wa 5 Biblia inatuambia kwamba na Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na nafikiri labda dhana yake ya kwamba Mungu anachukia ni kwa sababu ya kuanzia mstari wa 5 na yale yanaendelea. Lakini hata hapa Biblia iko dhahiri ya kwamba Bwana alipoangalia akiwa juu mbinguni, akiangalia mwanadamu jinsi anavyotekeleza, na haya yanakuja baada ya Mwanzo mlango wa 3, dhambi imekwisha ingia, mwanadamu Adamu na Hawa wameenda kinyume na Mungu, wameenda kinyume na ile sheria ambayo Mungu amewapatia, mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, ile siku mtala mtakufa. Dhambi imeingia. Mlango wa 4, kifo kinapatikana. Kaini anamuonea wivu ndugu yake na kumuua. Mlango wa 5 tunaona ushahidi ya kwamba watu wanakufa kwa sababu ya yale Mungu aliyesema. Na mlango wa 6, mwanadamu harudi nyuma katika udhambi wake, anaendelea mbele, anaendelea mbele. Na katika haya Bwana akitazama na kuangalia, ndio maneno haya anayoyasema ya kwamba alipotazama na kuangalia akaangalia jinsi uovu unaoenea, na si uovu tu, kila kitu ambacho mwanadamu anatazamia kukifanya ni katika uovu. Na ni katika muktadha wa haya Mungu anaharibu ulimwengu wa kwanza. Elder.
Unaweza tusema.
Yeah. Mimi nikiangalia mahali hapo, kwa sababu tulikuwa tumekazia sana kwamba tumechaguliwa tangu asili, labda pengine huyo anaweza kuwa ako na mawazo kwamba akiangalia huu anaona jinsi vile vile wanadamu vile walivyoongezeka, wakawa ni watu ambao kila walifikirialo mioyo yao ni kutenda tu maovu. Na sasa yeye naweza ona kama kwa hapa kwa mstari wa ngapi ambapo Nuhu akapata kibali. Kwa hivyo nafikiria kwa mawazo yangu tu, sijui anafikiria hivi hapo inaweza kaleta kwamba mtu anaweza kuwa na mawazo kwamba huyu labda pengine kuna jambo ambapo halilitenda ambalo akakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya matendo yake. Hiyo ni dhana ambayo pia mwanadamu anaweza kuwa nayo. Ni hilo tu.
Oh, sasa
Labda kwa kumalizia tu, maana ni kama vile mchungaji ametuambia Pastor Yeri, isipokuwa kuna dhana ambayo iko nyuma ya hilo swala, hilo swala halina msingi. Maana who created man, the scriptures are clear. Hata kabla ya kufika 1:26, 1:1 inasema in the beginning God created. So hilo swala unless liko na dhana, nilikuwa nawaza labda ni mtu ambaye amejiweka chini ya mawazo haya ya Charles Darwin, eh? Swala labda la evolution, eh? Kwamba tulitokana na machipanzizi na vitu kama hivyo. Sasa hiyo dhana kama yako ni hiyo, wewe mwenye kuuliza swali hiyo ni dhana tofauti, maandiko yako wazi. Na ukipendezewa pengine unaweza tafuta nafasi tukakuja kuhojiana zaidi kuhusiana hilo. Lakini kuna kitu pia amesema katika hilo swali alipofuatiliwa, akasema the first man. Hiyo swala linakuwa na wazo lingine kwamba kuna wale wanaamini kulikuwa na watu ambao wanadamu waliishi kabla Adamu. Ndio maana nafikiri wasukuma hilo wazo la the first man, wafikiri wakiiba sana kwa kitabu cha Enoko kama sijakosa. Lakini wapendwa, nafikiri Biblia kulingana na ninavyoamini inatosha, iko wazi na ndio yenye mamlaka. Na unapofuatilizia maandiko, Mwanzo 1 imetuambia Mungu ndo aliumba mwanadamu, mwanadamu wa kwanza huyu Adamu. Ukifikiria ni hapo pekee Kristo akishughulikia swala la ndoa anasema hapo mwanzo. Sasa yeye ndo kaumba, anatuambia mwanzo aliumba mume na mke, Adamu na Hawa. So kama kuna dhana nyingine kwamba kuna mwingine aliumbwa kabla Adamu, kulingana na maandiko uko nje ya maandiko, umeruhusu mawazo mengine potofu. Lakini tena hata Paulo akiongea anaongea kuhusu Adamu wa kwanza na kama kungekuwa na mwingine kabla Adamu, maandiko yangetuambia. Sawa sawa. Kwa hivyo aliyeumba kulingana na maandiko tumeonyeshwa na ndugu yetu 1:26. Hata hiyo 6 ukisoma yasema Mungu ndo aliwaumba. Sawa sawa. Hakuna swala hapo unless utuambie wataka tujadiliane swala la evolution, ni sawa, tuweza kujadiliana nawe. Hili la pili lilikuwa ni kuhusiana na hiyo 6:1. Sijui itwa kuna vitu yuakimbia huyu mpendwa, Mungu anisamee, simjui nani, lakini naona kila anapokaribiwa aseme kile anataka na kusema, yuakimbia, yuaruka mahali pengine. Sioni katika 6:1 ile swala yuauliza ngani. Na hata ukienda huko 5, 6 ni lugha ya kibinadamu inatumika. Maanake hapa Mungu inasema ni alijuta, ni lugha ya kibinadamu inatumika. Maanake Hesabu 23 yasema Mungu si mwanadamu aseme uongo, wala si mwana wa mwanadamu jute. Katika kujuta kuna kukosa kujua. Mungu wa Biblia yuajua mambo yote. Kwa hivyo Biblia inaponakili maneno kama haya ni katika hali ya kutumia lugha tu ya kibinadamu. Mungu awabariki. Labda yule ako na maswali hapo Changizane na mchungaji, alafu tunaweza pata nafasi tukaangalia. Lakini pole, maswali hayo msingi wake haumo. Mungu ndio kaumba mwanadamu. Asanteni. Back to you.
Amen. Mungu awabariki kwa kuweza kufika. Na maswali yapo mengi, ila muda umetuacha sana, na tulisema tumeanza kwa wakati, tumalize kwa wakati. Yametushinda hayo, tusameni. Haleluya. Mungu awabariki tena kwa kuweza kufika, na wale ambao pia wameweza kutufuatilia kwa mtandao, Mungu awabariki sana. Tuweze Pastor Yeri anapotufungia, tutapatana juma linalokuja kwa sehemu nyingine ya maswali na majibu ama haya. Mungu awabariki. Pastor Yeri atatufungia kwa maombi, alafu tu.
Amen. Nataka kuwashukuru hawa Isa Abdul Ambani, wamekuwa wakifuatilia mahubiri yetu, Bernard Lumumba. Mungu awabariki. Mkiwa na maswali mengine mtaweza mkani inbox ili juma lijalo walimu wanaweza kuya address. Mungu awabariki sana. Sasa tutaomba. Baba uishie milele, tunakushukuru kwa muda mzuri ambao umependezwa tukaweza kulisikia neno lako Bwana katika kipindi hiki cha maswali na majibu. Asante kwa kuwatumia walimu wetu katika viwango vya juu na vya baraka sana. Asante kwa ajili ya wafuatiliaji wetu katika mtandao Bwana, ambao wametumia hela zao kuona kwamba wakifuatilia ibada hii yote kwa muda huo. Wabariki. Tunapotoka mahali hapa Bwana, tunaomba radhi zako na baraka zako zifuatane nasi, utangulie njia zetu e Bwana tangu sasa, na ukatuajalie kuweza kuishi kama vile ambavyo umeweza kutuchocheza jioni hii ya leo, kuweza kuyaishi maisha katika mtazamo wa shukrani kwako kwa rehema zako maishani mwetu, ambazo hizi rehema zako zilitujua sisi kabla ya misingi ya ulimwengu, na zikaweza kutuchagua, zikaweza kutupangia, zikaweza kutuita katika wakati, katuokoa katika wakati. Na tunapongoja kuweza kutukuzwa na wewe, tunaomba basi Bwana Roho wako akaweze kutuwezesha kuishi maisha ambayo yataweza kufanana na toba ya wale walioitwa katika wokovu. Bariki Bwana kila mmoja katika ibada hii na wengi ambao wameweza kuwakilishwa na familia za mahali hapa, na ni katika jina kuu la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen, amen. Bwana awabariki sana.